Nyendo Hamza, swala la ndoa. Jamaa, katika elimu zetu, kati mtu anaochaka anaoa kuna na pesa shilingi 35 ambazo kana kwa mwozeshaji. Kuna sehemu inawa yake, kuna sehemu inakwenda serikalini. Sasa katika elimu yetu bano leo twambwa ukesaoa ukajisajili ukalavye na pesa shilingi 20 vingine. Na suwe ni watu wa chini, mbona hamba tunakona serikali cha inatuganda.
Vitambulisho bure. He, sasa kucha kutaona kele wanakwenda kulya na wanarudishwa wala vye pesa, matokezo yake wanazurura tu mno kutibia mbuzi. Mambo yanu yanakwenda jaje?
Targisi mfano ni mimi mvyaligwa na wazee wangu. Targisi wakawa nayo wazee wangu. Targisi ila ikaga au ikatendeka jambo lolote. Sasa mie siiji wala wazee tena wamewa wakubwa hawawiji mwaka wa kuvyaligwa wala hawiji tarehe, na mimi njo nyevunyiwa mdogo siji tarehe wala mwaka wa kuvyaligwa. Sasa ina maana nkenda kula kunako mambo ya tarigisi mie nchashughuliki.
Mambo ya talaka, mambo ya uvyazi tuo vya wana hawana baba zao, bali wana uheanjo tena. Sasa menywa katika vitambulisho na mwana mwahana baba yake kikiongoza nacho mie nnaye mwana mvya mjukuu wangu kavyaligwa mama yake akawa hana baba yake. Kwa bahati jina tu aliketwa uzuri Ali Abdala Bilahi ndio jina lake. Baba yake hana ukoo wake wa kwa mama yake tu. Tumekwenda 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 mpaka vile sasa kemi wa mtu ya kitambulisho. Tumekwenda vitambulishoni, tukaja kwa sheha, tulikosa tukenda tena hea, tukarudishwa tena kwa sheha atafute ukoo wake wa kwa baba yake. Sasa hapo mie vanzingati kweli na kuna kizunguzungu, maana ule mwana ndio hana baba yake, nkavichukua vile vipande vya babu yake bana naikemewa marehemu babu yake, maana hana mama mwana akele wala na babu yake hana visasa naye weka mme ende tena na lete barua ya sheha tena ngalo mwana kele na ikakutwanshaki kusema kweli, maana kana kona hambajo tutende kusudi kwenda mvya wala hana tena na mikono shaka. Sasa mwana ula sijui mtende nini hivyani abo njo bana bonkwaza na njo nabotakaga nje mfahamishwe, maana kwa sheha njo tuende mara mbili uno akwenda kuandika barua tena kula kwa sheha mpaka mienga nakona kati ngasi tukatendejaje, maana vile vitambulisho vya babu yake pia kwa tumepeleka, piga ni kopi piga ni nini, tumeviveleka vyote.
Dai nakwambiwa nlavye pesa lintengezewe na kama nini herufi moja ipotee kunako jina silipoteza mie kapoteze mwandikaji. Kwa nini wanaandikaji hawana kuchukuliwa hatua wakapiga faini?
Kama mie nyitwa huko henda hakuta ujauzito havya mwana. Sasa mwana nsivyasa nkape tarigisi hesafika ku tarigisini chakwenda uzuri kwa kazi na kwa ilo buku nchague majina ya baba nsichagua shika ndalipa benki harudi kula na kwambiwa akisante mjini nyifatie mjini tarigisi yangu kwa vile mwanaje nyimvya ya vino tu hana baba ya nyumbani. Sasa lino tunatendewa suwe tu tunovyaje vino amana ano anovya kwa waume pia wana kwamba waende mjini.
Naitwa Mahfudha Masudi Ali kutoka Afisi ya Mwanasheria Mkuu. Tumekuja hapa leo, tuko Makunduchi kwa ajili ya kutoa mafunzo ya elimu kwa umma, inajulikana maarufu, lakini elimu ya sheria, na imeandaliwa mafunzo haya na mwenyewe katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu Zanzibar. Mafunzo haya yanatokana na matakwa ya sheria ya afisi ya Mwanasheria Mkuu, sheria namba 6 ya mwaka 2016, ambayo inaipa wajibu au inaipa jukumu ofisi hii kutoa mafunzo ya sheria kwa wananchi au wanajamii kwa ujumla. Na ofisi hii mafunzo haya tulilenga basi tuende kwa wanajamii ambao wako chini kabisa, wanajamii katika ngazi ya shehia, wale ambao hawana fursa labda ya kupata elimu hii moja kwa moja. Hivyo tumewafikishia elimu hii wanajamii. Na kwa upande wa Unguja tulianza na Tumeenda Nungwi, tulikuweko pia Bambi, na siku hii ya leo tumemalizia Makunduchi, na tunatarajia kesho kuendeleza kwa upande wa Pemba, ambapo tutakuwa tuna mkoani tutakuwepo na kumalizia Micheweni kwa upande wa Pemba. Elimu hii tumeangalia sheria mbili hasa mahsus. Sheria hizo zinakwenda moja kwa moja kwenye jamii. Tumejaribu kutafuta sheria ambazo wananchi kwa ujumla labda watafaidika au wana changamoto. Sheria ya kwanza tumeangalia sheria ya usajili wa matukio ya kijamii kwa Zanzibar, na sheria hii tumeangalia uanzishwaji wa ofisi yake, majukumu yake na upatikanaji sasa wa zile vitambulisho vya Mzanzibari, vitambulisho vya cheti na ndoa na talaka, vitambulisho vya birth certificate au vya birth certificate tuseme, mambo kama hayo. Tumekuja tukasikiliza wananchi kero zao, matatizo yao, na wameelezea utaratibu wao, labda wapi walipokuwa nakwama, na tukawapatia ufumbuzi wa kisheria. Lakini hatukumalizia hilo tu, tukaendelea na sheria ya pili. Sheria hiyo pia ambayo ni sheria mpya, sheria mahsusi kwa ajili ya wazee, sheria namba 2 ya mwaka 2020. Sheria hii imekuja kuwalinda wazee ambapo zamani haikuwa haipo. Tumetoa haki, imetoa wajibu, na hilo ndio tulokuja tukawaelezea wazee. Lakini pia kitu muhimu kichomo katika sheria hii ni uanzishaji basi wa ile pensheni ya wazee ambayo ilianzishwa tangu awamu iliyopita, lakini ilikuwa kwa 20,000. Sasa hivi wazee hao wanapatiwa 50,000 kila mwezi, na tukaeleza sasa sifa za kuwa mzee, vipi mzee ataweza kusajiliwa na wapi aanzie ili aweze kupata haki yake, na utaratibu gani unatumika ili mzee mpaka kufikia kupata haki hiyo ya pensheni. Na tumeona mwitikio ni mzuri na wananchi wameelewa, na masuala yalikuwa mengi, lakini yalikuwa ambayo ya kujenga tuseme, na uelewa wao au hafifu wa ile elimu ya sheria tumejaribu kujaza, na tumepokea mapendekezo mbalimbali na maoni, na yote hayo naamini tutayafikisha ofisini kwetu, na afisi ya mwanasheria mkuu ni ina wajibu, na tutoe tu kwa mwanasheria mkuu wetu ni mtu msikivu sana, mwanasheria anajitahidi sana, tuje huku ili tuyaibue haya kumpelekea yeye na tujue utaratibu gani utatumika ili sasa tuboreshe pale ambapo.
3 au kifungo cha mwaka mmoja au vyote viwili. Tukisema ni makosa gani hayo? Umekwenda kusajili kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, lakini taarifa ulizozitoa ni za uongo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, umetaka kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, lakini umemtumia mtu mwingine kwa ajili ya kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kivipi? Mie ndo mie Sumaiya, lakini sina vile vielelezo. Kwa hivyo ninakwenda kule kwa wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, picha inakuwa yangu, lakini taarifa ulizozipeleka sio za kwako. Kwa maana utakuta vitambulisho, picha ipo yangu, lakini lile jina lilokuja pale sio la mimi. Mfano Asha Hamadi Juma nini, lakini picha inamuonesha mimi. Kwa hivyo hayo ni makosa na mahakama itakutia.
Wajibu pamoja na kuanzisha mpango maalum wa pensheni ambayo hii hupatiwa wazee wale ambao wamefikia umri wa miaka 70 au zaidi. Nani huyu mzee? Hapa naomba tufahamu nani mzee, ambapo sheria inasema kwamba mzee ni yule mtu ambaye ametimia umri wa miaka 70 au zaidi. Kwa hiyo katika sheria hii huyo ndo anajulikana kama ni mzee. Kwa hiyo kutokana na definition hiyo, sheria sasa imemwekea haki zake.
Lolote litakalotokezea, manake vile viapo vinabaki kwenye rekodi. Wakija watu bana, kuna mirathi, huyu anasema mwanawe, watu wanakuja kuhakiki vyetu, tutasema huyu mtoto ni wa nje ya ndoa, lakini wameriziana ili jina litumike. Hatua ya pili, tumemalizana kwenye vyeti vya nje ya ndoa, tunakuja kwenye cheti cha mtoto ambaye unataka kumwasili. Kumwasili ni adoption kwa lugha yetu ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni kuasili. Mfano mtoto umemkuta pengine na katika mazingira magumu, hana baba, hana mama, mlezi naye pia hatambuliki, wewe unataka umchukue umlee awe ni mwanao kabisa, na yule mtoto hana hata cheti, hujamkuta hata na cheti. Vipi utamwasili huyu mtoto? Unapeleka ombi Mahakama Kuu la kusema mimi